Kwani unamuonaje yule? Kibonge yule. Yule kwa sababu unamuona anajifunika funika tu. Yaani mambo yangu kabisa. Eh. Yaani mwanangu mambo yangu kabisa yani. Kwa hiyo mimi kwenye vigezo vya wanawake bado niko mule mule. Lakini swala la watu, unajua pia nataka nikwambie kitu. Watu wengi wanaoniita King'asti ama wanasema Marioo nilikuwa sio nalelewa. Wengi hawanijui. Mimi wanaonijua wanajua mimi napambana muda mrefu. Unajua pale kilichotokea ni kwamba tu umekuwa na mwanamke ambaye amekuzidi tu kipato. Yaani hilo ndo kosa kubwa. Lakini eti sio kama mimi ndio nilikuwa sina shilingi jamani. Sio umeelewa? Mimi napiga picha muda mrefu kwa sababu hata wewe aliyekuwa mke wangu nimekutana naye kwenye picha kwenye kazi alikuwa ananiita na nampiga picha ananilipa. Umeelewa? Na mimi nilikuwa ndo 2017 18 pale 19 ndo nilikuwa mpiga picha ambaye kama hujapiga picha na mimi wewe bado hujapiga picha kwa miaka ile. Kwa mastaa wote mimi nilikuwa nawapiga picha. Kwa hiyo mimi nilikuwa na hela vizuri tu. Kilichokwenda kuniponza nikaingia maji marefu. Kwamba hela yangu sasa ikawa haionekani, yani kama bahari na kindoo. Shida hiyo, mtu anaonekana Marioo anaelewa, lakini hamna hiyo sheikh.
Sawa, kitu gani ambacho uwaga ukikaa unakiwaza sana au unakikumbuka kwenye mahusiano ambayo ulikuwa nayo na Shishi Baby?
Ah, msema kweli mpenzi wa Mungu unavyovikumbuka vingi kwa sababu mazuri mengi ameyafanya. Lakini cha kwanza ambacho naweza nikawa nasema nakikumbuka sana, alikuwa anawapenda sana watoto wangu. Mimi nina watoto wawili wa kike. Kwa hiyo alikuwa anafanya kama wanae. Yaani kuna muda mpaka hata tumegombana, lakini watoto wangu wanakuwa wenyewe pia kuna muda wakikaa wanamuulizia. Mpaka leo ninavyoongea naye, kaa namuulizia. Na mimi kuna mmoja sijamwambia chochote, nimeambia tu hayupo, yuko zake Dodoma. Yaani simwambiagi kabisa kwa sababu yule mmoja ndo anaelewa elewa. Umeelewa? Huyu mwingine huyu kwa tayari kashajua, huyu mshua huyu. Kwa hiyo alikuwa anawapenda sana watoto wangu. Lakini zuri lingine ambalo nikikaa nitalishukuru mpaka kesho ni platform ambayo amenipa. Msingekuja kwa sababu ningekuwa Romi tu Romi, sijui umeelewa. Kwa hiyo kwenye hilo pia nampa maua yake. Sometimes kwenye hasara pia kuna faida kubwa. Mungu anaweza kukupitisha sehemu ukaona, ah, mbona kama nimepita kwenye hii sehemu mbaya na nini, umeelewa? Lakini mwisho wa siku pale pale kwenye ule ule ubaya ukichunguza kwa makini unajua kabisa Mungu amenipitisha hapa kwa sababu nipate hichi. Amenipa platform, naweza nikawaita watu mkaja, nikapiga simu nikasikilizwa, yani yote hiyo ni yeye. Ingawa zamani watu walikuwa wananijua tu kama mpiga picha, lakini walikuwa wanijui sura, sina hiyo.